Katika maisha ya binadamu huwa tunahangaika katika maisha mengi, na kuna wengine kuhangaika kwetu kunatusababishia tuingie katika majaribu pale ambapo tunakuwa tunahangaika kwa akili zetu na tunahangaika kwa maarifa yetu bila kumshirikisha Mungu. Na kuna wakati mwingine huwa tunalalamika sana, tukijua kwamba kulalamika kwetu ndio majibu yetu, na kuna wakati mwingine huwa tunamsahau kabisa Mungu na tunaanza kulalamikia Mungu akati hatukumwambia Mungu kitu chochote au hatukufanya maombi ili Mungu atusaidie. Kuna wakati mwingine maisha huwa yanakuwa magumu sana. Kuna muda mwingine maisha huwa yanataiti sana pale ambapo tunatembea tunatafuta, huwa tunajitia bidii sana katika kutafuta, lakini bado hakuna kitu ambacho tunakipata. Huwa inaumiza sana, huwa inakatisha moyo sana, lakini pale ambapo tunakubali kumshirikisha Mungu mambo yetu, tunakubali kumpa Mungu kile ambacho tunapata kumpa, pale ambapo tunampa Mungu nafasi ya kwanza, ndipo pale Mungu anajionyesha katika maisha yetu. Sio rahisi sana kwa binadamu kupambana mwenyewe kwa akili zake na kutoboa kwa sababu haya maisha, adui naye anatuwinda. Kwa sababu hiyo, kwa sababu adui anatuwinda, hataki sisi tuokoke, hataki sisi tubarikiwe, hatuje kufanyika shuhuda kwa wengine. Kuna wakati mwingine inabidi tumpe Mungu kwanza nafasi yake na tumtegemee katika maisha yetu yote. Pale ndo pale Mungu anajithibitisha yeye mwenyewe. Hakuna namna Mungu anaweza akajithibitisha bila sisi kumpa nafasi ya kwanza, kwa sababu ndiye ambaye anatujua hatima zetu, ndiye ambaye anatujua kile ambacho tunakipitia katika maisha yetu. So tunapompa Mungu nafasi ya kwanza, ndipo ambapo Mungu anajionyesha. Hakuna namna ambapo tunaweza kufanikiwa kirahisi, kwa sababu adui naye anatuwinda. Adui naye anataka sisi tuanguke ili yeye afurahi. Anataka sisi tutumbukie shimoni ili yeye ajithibitishe kwa yeye ana nguvu. Lakini pale tunapomtegemea Mungu na kumpa Mungu nafasi ya kwanza na kuamua kabisa kwamba tunakomaa huku Mungu yuko upande wetu, hatuwezi kabisa tukadondoka, hatuwezi kuanguka, kwa sababu haya maisha yamebebwa kwenye mikono ya Mungu. Hakuna namna ya kutoboa bila Mungu. Ya pale tunapoamua kuamua kumpa Mungu maisha yetu, ndipo ambapo Mungu anajionyesha. Mtegemee Mungu, usitegemee akili zako, kwa sababu unapotegemea akili zako utakuja kuanguka katika maisha yako. Tegemee Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Geofrey Maunde, ni mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji. Nipo mbele yako nataka kushare na wewe mambo machache tu. Naweza nisiwe mjuzi sana, naweza nisiwe mbobezi sana wa mambo ya maisha, naweza nisiwe najua vitu vingi, lakini kuna kitu kimoja nina uhakika nacho. Hakuna jaribu au hakuna situation ambayo unapitia ambayo hautaweza kuishinda. Iwe situation mbaya, iwe situation nzuri, kama Mungu ameruhusu situation au jambo lolote kwenye maisha yako, Mungu ana uhakika kabisa hiyo situation unaiweza, haijalishi ni ngumu kiasi gani kwako. Mungu ana uhakika unaiweza, na ndio maana ameruhusu hiyo situation ije kwako. Sasa hiyo situation inaweza ikaja na mambo mawili, inaweza ikaja ikakujenga au inaweza ikaja ikaleta hofu. Nikushauri tu isilete hofu kwenye maisha yako, ikujenge, ikujenge na wala usije ukahisi wasiwasi wote kwamba hautaweza kuvuka hapo ulipofikia ndo mwisho. Nikutoe huo uoga. Hakuna situation ambayo binadamu Hawezi kuibuka. Kwa mkono wa Mungu tunashinda, kwa mkono wa Mungu tunaweza. Unaweza ukaona mbona watu wananiona lakini hawanisaidii, mbona watu wananipita tu, mbona watu hawanioni kama nahitaji kusaidiwa, lakini nikuhakikishie, hauhitaji mtu yoyote akusaidie. Unahitaji mkono wa Mungu, unahitaji rehema za Mungu, na Mungu yupo kukusaidia. Mungu yupo kukutekelezea yale ambayo unahitaji kwenye maisha yako. Mwite, mwangalie Mungu, mtizame Mungu. Mkono wa Mungu haujawahi kushindwa. Mkono wa Mungu unaponya, unaokoa. Nikutie moyo tu hapo hapo ulipo kwa situation hiyo hiyo, jitie nguvu, endelea mbele na Mungu atakusaidia. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Niko na rafiki yangu Gerald hapa. Kama tulivyokwisha kuongea awali, tunaendelea tu kukutia moyo kwamba hakuna situation ngumu ambayo huwezi kuishinda. Nikuhakikishie kabisa hiyo situation ambayo unaona ngumu kwako utaishinda. Mtazame Mungu, mtegemee Mungu na atakusaidia. Mkaribishe Gerald aongee naye maneno machache.
Usiache sana kutumia, acha sana kutegemea akili zako, ila komaa sana huku ukimtegemea Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayejua njia zako. Hakuna namna ambayo unaweza kutoboa bila Mungu. Usiishi kwa kutegemea akili zako, ila ishi kwa kumtegemea Mungu katika maisha yako. Hakuna namna ambavyo binadamu anaweza kufanikiwa bila Mungu. Mtegemee Mungu, usitegemee akili zako.
Amina. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema.